Mambo vipi Mtanzania? Karibu tena katika review ya movie mpya ambayo inaitwa UMBAMBAMBA. Kama nilivyokueleza wiki iliyopita kwamba wiki hii tutakuwa tunaanza msimu mpya wa series hii ya UMBAMBAMBA, na tutaanza kuelekezana kuanzia mwanzo ilipoanza mpaka mwisho wa series hii. Series hii inaanza katika kipande cha kwanza, inamuonyesha Samofi akiwa anatoka hospitalini kwa kumuona mama yake pamoja na mke wake pamoja na watoto wake wakiwa wanakuja nao upande wa pili. Wanakutana wote kwa pamoja na wanaulizana vipi, hali imekuwaje huko. Samofi anawaambia kwamba hali ya huko sio nzuri, mama hatupo naye amefariki. Wanaanza kuhuzunika kwa kumpoteza bibi yao huyo, na Samofi anawaambia basi wasilie, wachukue vitu ambavyo walivyokuwa navyo, kwa sababu walikuwa wamebeba chakula kwa ajili ya kumpelekea hospitali. Wanawaambia wachukue na warejee nyumbani. Wanafika nyumbani na kukaa kikao kujadili, je, ni jinsi gani ya kumzika mama yake Samofi. Mke wake anasuggest kwamba ni bora wangemzikia hapa hapa kijijini kwa ajili ya kukwepa gharama, ila wengine nao wanamwambia kwamba hapana, kwa nini tumzikie hapa wakati bibi mwenyewe alitoa ahadi kwamba akifariki aende akazikiwe kule kule kwake. Wanabishana bila kuwa na mwafaka kwamba wamzikie wapi bibi, aidha wampeleke kijijini kwake au wamzikie hapa. Lakini mtoto wa Samofi Chandimu anatoa suggestion, anamwambia kwamba baba yake ni bora angeongea na shangazi zake kwa jinsi gani wao, kwa vile wapo kule, wapo wengi, wanaweza wakavutia upande wao kwamba bibi aende akazikwe kule. Kwa hiyo inabidi atumie nguvu kubwa ya kuwashawishi kwamba watoke kule waje huku kwa ajili ya kufanya mazishi. Mara Samofi anasikia mziki huko, anawaza kwamba je, ni gari la matangazo linapita? Ila mjomba wake anamwambia hapana, sio gari la matangazo, ni Mkojani anamwozesha binti yake. Sasa Samofi naye anataka kama kumkaripia hivi mtoto wake kwamba nilikwambia vipi, si nilikwambia upitie majirani wote uambie kama kuna msiba. Ila mwanaye naye anamwambia kwamba hapana, nilipitia kwa wote lakini nilisahau kufika kwa Mkojani kumwambia kwamba kuna msiba hapa nyumbani. Wote wanatoka nje kwa pamoja na kwenda kuangalia kwamba kwa nini Mkojani anafanya kitu kama kile. Wanatoka na kipindi wanaangalia wanakuta kweli Mkojani pamoja na mke wake pamoja na baadhi ya watu wakiwa wanacheza. Sasa Samofi analalamika, anadai kwamba kile ambacho anakiona Mkojani, kitu ambacho anakifanya, je, ni Mkojani anakifanya kweli au ni anaota? Mke wake anamjibu kwamba ni kile kile ambacho unachokiona, sio kwamba unaota, na cha kufanya hapa ni kumtafutia dawa Mkojani, yani wamripoti kwenye vyombo husika, kwenye viongozi husika wa vijiji vyao kwa ajili ya kumchukulia hatua zaidi, kwa sababu wao wana msiba na yeye anaendelea kupiga mziki kwamba kuna sherehe kwake. Samofi anadai kwamba njia bora ya kuzima mziki wapo kwa Mkojani sio kumfuata kuongea naye, bali inabidi aende kwenye vyombo husika ili aweze kumshikisha adabu yeye Mkojani. Sini inayofuata inamuonyesha mke wa Mkojani akiwa chumbani pamoja na watoto wake wote wawili, huyu mmoja ambaye anachumbiwa pamoja na dada yake. Sasa mke wa Mkojani anamwambia mtoto wake kwamba atulie, hii ni siku yake ambayo ni njema na bora, kwamba asiwe na mashaka yoyote, kwamba ni muda wake umefika sasa wa kuweza kuolewa. Ila mtoto wake huyu ambaye anaolewa anakataa, anakana na anamwambia mama yake kwamba hajisikii vizuri. Mama yake anazidi kukazia kwamba ni hali ya kawaida, kwamba mwanaye asiogope, kwamba hata wao zamani walikuwa wanaolewa na watu ambao hawawajui. Sasa kwa yeye sasa hivi hapa anaolewa na mtu ambaye anamjua vizuri, kwa hiyo asiwe anaogopa, ni hali ya kawaida tu. Dada yake naye anadakia, anamwambia kwamba kwa nini akose raha, kwa sababu hii ni siku yake kubwa sana na ni zaidi ya siku yake ya kuzaliwa. Ila mdogo wake huyu ambaye anaolewa naye anamwambia kwamba ninaongea hivi kwa sababu kwa nini tunafanya sherehe hapa wakati kwa jirani kuna msiba. Mama yake anadakia na kama kumuonyeshea kashfa mwanaye, anamwambia kwamba aache uchuro, Kwamba yule ambaye amekufa ameshakufa, kwamba wale jirani wana maisha yao na huku kwao wana maisha yao, kwamba wasiingiliane, kwamba yule ameshakufa ni maisha yake ameshapita na hawa wanaendelea vizuri na maisha yao. Kwa hiyo aachane na hao mambo, asiwaze hao mambo na wala haezi kuingiliana na ya karibu shughuli yao. Dada yake naye anakazia, anamwambia mama, ni kweli sasa inakuwaje sasa kweli sisi tunafanya sherehe hapa wakati kwa jirani kuna msiba? Mama yake naye anazidi kuwakashifu wote wawili, anawaambia kwamba waachane na hayo mambo, kwamba haijalishi kwamba jirani atawaona vipi. Je, na wao wasipoolewa wanafikiri kwamba majirani watawaona vipi na wao hawajaolewa? Wazazi wake hao wote wawili watakuwa kwenye hali gani na watakuwa kwenye sura gani ya jamii kama wao wasipoolewa? Mkojani anaongea na kuwaambia kwamba familia yake kwamba wacheze mziki kwa sababu ana kibali pamoja na haki zote zile za kupiga mziki ndani ya siku hiyo. Anawaambia kwamba wale ambao hawataki kucheza mziki wakae pembeni, na ameleta watu mashuhuri kwa ajili ya kucheza mziki kutoka Mtwara. Anazidi kuambia kwamba wale waliogoma kucheza wanaona kama ni ustaarabu, sasa familia yake yeye haina ustaarabu. Na anazidi kumwambia DJ kwamba apige mziki, wao waendelee kucheza, waachane na mambo mengine. Samofi amebaki kuhuzunika yeye pamoja na familia yake wakiwa wamekaa chini hawajui la kufanya, huku Mkojani akiendelea kupiga mziki pamoja na familia yake pamoja na watu pia wengine ambao amewaita, anasema amewatoa Mtwara kwa ajili ya kuja kucheza mziki, wote wakiwa wanacheza na kufurahi, huku wenzao nyumba ya pili wakiwa wanahuzunika kwa ajili ya msiba wa ndugu yao. Wakati akina Mkojani akiendelea kucheza mziki, ghafla anatokea kiongozi wa huo mtaa wao na anamwambia kwamba DJ azime mziki, aache mambo anayoyafanya. Sasa wanaanza kubishana yeye pamoja na DJ. DJ anamwambia kwamba wana kibali cha kupiga huu mziki ndio maana wanapiga, kwa hiyo na yeye analipwa, hiyo ni kazi yake. Kwa hiyo asije akamwambia mzime mziki kwa sababu hawezi kuzima mziki. Naye Mkojani na anaingilia pale katika mabishano ya DJ pamoja na kiongozi, na DJ anazima mziki. Mkojani anaanza kubishana na kiongozi. Kiongozi anamwambia Mkojani kwamba yeye ana akili ya namna gani na ni mtu wa namna gani, kwamba kwake anapiga mziki alafu kwa jirani kuna msiba. Mkojani anabishana naye na anamwambia kwamba inawezekana vipi kwa jirani kukiwa kuna huzuni, kwangu kusiwe kuna furaha? Kama kwake kuna msiba, kwangu kuna sherehe. Sasa ndo dunia jinsi ilivyo, acha yeye aendelee kuhuzunika, mimi niendelee kufurahi. Mkojani anazidi kubishana na ule kiongozi na anamwambia kwamba hawezi kuzima mziki na hiyo huo mziki wake kwamba una kibali na amechukua kibali cha kupiga mziki hadi asubuhi. Yule kiongozi anaondoka na kumwacha Mkojani peke yake pale na pamoja na wanafamilia wenzake wakiwa wanacheza mziki, kwamba DJ alipiga tena mziki wakawa wanaendelea kucheza. Sasa yule kiongozi akaondoka zake. Ndugu yake Mkojani anamuita kwamba kuna kikao cha familia kinatakiwa kifanyike ndani pale mara moja. Mkojani naye anaondoka na anaenda kwenye kikao na anawaacha wenzake wakiwa wanaendelea kucheza mziki. Samofi anatoka pembeni na mjumbe baada ya kubishana na Mkojani na kushindwana naye kwamba jinsi gani anaweza akazima mziki. Anatoka pembeni na anamwambia mjumbe kwamba ni jinsi gani umeshindwa kumwambia huyu jamaa azime mziki angalau kwa siku mbili, mimi nimalize msiba wa mama yangu naye aendelee na vitu vyake. Mjumbe naye anamwambia kwamba ni ngumu kwa Mkojani kuzima mziki kwa sababu vibali vyote vya kupiga mziki na haki zote anazo. Alishakata vibali na alipewa haki zote za kupiga mziki, kwa hiyo ni ngumu kuzima mziki pale, mimi niende kuzima mziki kwa sababu vibali vyote anavyo. Kwenye kikao kwa ndani huko kwa Mkojani, yeye ba mdogo wake anamwambia kwamba ni vizuri wakaishi na majirani vizuri kwa sababu maisha yanategemeana, kuna leo pamoja na kesho. Inaweza ikatokea shida kwao alafu majirani wasiwe msaada katika namna moja ama nyingine. Wanaanza kubishana huko ndani na Mkojani anamwambia kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho kwa sababu leo ni siku nzuri ya mtoto wake anaozeshwa. Sasa inawezekanaje yeye aache kupiga mziki wakati vibali vyote na haki zote anavyo?
Msiba ni wa jirani, huo msiba uhusiani na yeye anavyodai Mkojani. Wanabishana pale wote katika kile kikao bila kuwa na mafanikio, na mjomba wake Mkojani anawaambia kwamba wale ndugu zake kwamba inawezekanaje wanaongea vitu kama vile wametumwa au hii ni shughuli ya mjomba na inabidi ifanyike, hao ambao wamekufa ni wamekufa, ina kwamba kwa nini wasivute muda wakaongea na Israeli, asingekuja kuchukua roho ya ndugu yao wakaja kuchukua baadaye baada ya wao kufanya sherehe yao. Mkojani anamwambia kwamba anko wake yule afuatilie watu wote ambao wataleta vurugu na ambao wanataka kusababisha mziki huo kuzima. Mkojani baada ya kikao pale kumalizika bila kuwa na mwafaka wowote, Mkojani anamwambia kwamba yeye mjomba wake atoke nje na aende akaangalie kuhusu masuala ya mziki. Mtu yeyote asije pale kwa kutaka kwamba mziki sijui uzime na kuharibu shughuli yao, kwamba hii ni shughuli yao na walishapanga na mambo ya msiba, hawezi kuingiliana na shughuli yao. Baada ya kuambiwa hivyo, sasa mjomba wake anaonekana kama ameelewa hivi na anaanza kutoa kashfa kwa wale ndugu zake, anawaambia kwamba inawezekanaje wakaja kuongea vitu kama hivyo, inaweza kuwa wametumwa kutoka kule upande wa pili kwa Samofi kuja kutibua huku kwa ndugu zake. Sasa anawaambia kwamba hawezi kuwapata kwa sababu wameshajua triki zao kwamba nini wamekuja kukifanya. Na sehemu ya kwanza inaishia hapo kwenye kikao, walipomaliza kikao, lakini hawakupata mwafaka kwamba wazime mziki wala nini, ila Mkojani alisimamia msimamo wake kwamba mziki unaendelea, kwamba mziki wake hauwezi kuhusiana na masuala ya msiba. Kwa hiyo episode 1 inaishia hapo, hii sehemu ya kwanza. Kwa hiyo sijajua kwamba sehemu ya pili itakuwaje. Kwa hiyo usiache kufuatilia ili kujua sehemu ya pili iliendelea vipi.